Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba weekend yako inaendelea kwa njia iliyo bomba kabisa. Karibu niweze kukupasha yale ambayo yameweza kujiri, na mwisho wa kwisha kwa kweli utaweza kunipea maoni yako, uweze kuniambia ni nani ndiye kiongozi wa taifa la Kenya kati ya William Samoei Ruto na Raila Odinga. Ni nani ambaye anafikiria kumzidi mwenzake? William Samoei Ruto ameweza kupokea kitu ambacho kinaitwa pingamizi, yaani watu wameweza kupingana na hatua yake ambayo ameweza kutangaza kwamba anataka kuwahamisha watu kutoka upande wa msitu wa Mau. Unajua kuna wale squatters, tunaweza ni squatters ama nini? Kuna wale watu ambao hawana mashamba wanaishi upande wa msitu wa Mau, wengine wameweza kujenga manyumba yao kule wanaishi. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Sasa William Samoei Ruto ameweza kuagiza maafisa wa polisi kuweza kuwafukuza mara moja bila hata kuweza kuwapea mahali pa kukaa. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Na hili nataka niweze kukuelezea jinsi ambavyo watu kutoka upande ule wa Mau wameweza kusema ya licha kwamba Mau Forest ni ngome yake William Samoei Ruto. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali nakuomba uweze kupiga subscription kama haujaweza kupiga ili tuweze kusonga kwa utaratibu. Ukishapiga sub, bonyeza kengele, like video, alafu uweze kuishia kuelekea kwa watu wengi ili waweze kupata suala hili la Mau, jinsi ambavyo hii drama yote William Samoei Ruto sasa hivi anajifanya kwamba yeye ndio mtu ambaye anajali mazingira, na hapo awali alikuwa anafanya vituko. Kipindi ambapo unatusemeza, tafadhali tuambie eneo ambalo ulipo. Mtazamaji wangu, ndio nakuambia kwamba William Samoei Ruto hata zile ahadi ambazo ameweza kuwapea Wakenya kwamba oh, nitapunguza unga, nitapeana ajira, sijui ni mama mboga nini, hakuna promise ambaye atafulfill. Mimi ndio nakuambia, nimeweza kurejelea kutoka kitambo kipindi ambapo William Samoei Ruto alikuwa anakosana na Raila Odinga, umeweza kuniona. So wacha tuweze kuzamia ili swala ambalo umeweza kusikia la Mau Forest, ndio niweze kukuelezea hii historia kamili. Ruto orders eviction of Kenyans living in Mau Forest. Ruto ameweza kuwaagiza maafisa wa polisi au machief waweze kuwahamisha mara moja watu ambao wanaishi katika msitu wa Mau Forest. Sikiliza. President William Samoei Ruto on Saturday announced the immediate eviction of people living in Mau Forest. Speaking during the funeral of Titate Ole Sankei Ole Piriri village in Narok County, the president vowed that the government will not negotiate with encroachers. Hey, sikiliza. The head of the state vowed that the government will pull out all stops to protect water towers in the country, particularly in the Mau Forest. William Samoei Ruto sasa ameanza kutumia nguvu baada ya kuweza kusema oh, Mau Forest hakuna mtu mwenye atahamishwa kutoka hapo kipindi cha kampeni, akaweza kujizoelea kura na alikuwa anatembelea jina la baba, akaweza kujizoelea kura. Sasa ameweza kuingia kule, anataka kujifanya yeye sasa ndio Mr. Environmentist, yeye ndio mchunga mazingira. Upande wa Mau nimeweza kukwambia kuna watu ambao wanaishi kule, na William Samoei Ruto Saturday ama siku ya Jumamosi tarehe 30 mwezi uliopita sasa Septemba, aliweza kusema kwamba watu ambao wanaishi kule waweze kutolewa mara moja. Kitu hichi wakaaji ambao wanakaa msitu wa Mau, nimeweza kupitia comments kwenye mitandao ya kijamii, wanauliza mbona wahamishe, hajaweza kuwapea mahala pa kukaa na watahamishwa mara moja na maafisa wa polisi. Unajua afisa wa polisi wakikutoa wanakutupia kila kitu kwenda nje, eti waweze kupanda miti ya kuweza kuunda mazingira. Unaniona mtazamaji wangu? Explaining the steps the government will take to protect water towers, Ruto explained that Kenya has already secured financing to fence all water towers. Ruto thinking this will deter more Kenyans from encroaching into forest and conserve water catchment areas. So Bwana William Samoei Ruto anasema kwamba akisha fence, akishaweka ua kwenye msitu wa Mau, hakuna wale wa Kenya ambao wataweza kuingia kule na kuweza kuishi. The eviction of squatters from the water catchment area commenced in 2005 under former President Mwai Kibaki's administration, where the government declared all title deeds in the Mau region invalid. Sasa hapa sasa ndio nataka niweze kukuelezea kila kitu. Mnamo utawala wake Rais mstaafu hayati Mzee Mwai Kibaki, aswa awamu ya pili, tamu ya pili, William Samoei Ruto alikuwa ni waziri wa agriculture, kilimo. Alafu Raila Odinga alikuwa ni waziri mkuu, yani prime minister. Sasa Raila Odinga pamoja naye Mwai Kibaki wakaweza kukuja na mbinu ya kuweza kuwanunulia shamba, watumie pesa za serikali wanunulie wale watu wote ambao wanaishi msitu wa Mau shamba, waweze kuwajengea mahali kwingine, wawachukue kule, waketi kule, ili waweze kuunda yale mazingira, wapande miti ili watu waweze kupata maji safi, hewa safi, kila kitu. Lakini haya yote ambayo baba alikuwa anayazungumza na Mwai Kibaki, William Samoei Ruto kumbe alikuwa anajiundia jina ya kuweza kujifanya kwamba yeye sasa ndiye spokesperson wa Rift Valley, kwa sababu Mau Forest unaelewa kwamba iko Rift Valley. Akaweza kukataa kabisa, akasema kwamba hatuwezi watu wakaweza kuondolewa katika msitu wa Mau. Unajua kuna wale ambao wataweza kusema kwamba ni mambo yangu. Nimeenda nimetafuta kanda ya 2008 kipindi ambapo baba alikuwa ni waziri mkuu, akisema kwamba watu waondolewe msitu wa Mau, wanunuliwe shamba, wajengewe. William Samoei Ruto akaweza kukataa. Sasa hivi unasikia William Samoei Ruto ndiye ana command watu waweze kutolewa Mau Forest bila hata ya kuweza kununuliwa shamba na kuweza kujengewa. Sikiliza jinsi ambavyo baba alikuwa anazungumza mnamo 2008, alafu tuweze kuweka ya William Samoei Ruto, tunaendelea kusonga hivyo hivyo.
Sasa wengine wanajiingiza kule, wanakwenda kutoa ile machozi ya mamba, machozi ya mamba, crocodile tears. Ati yo baba, baba, baba. Na wewe mwenyewe ulikuwa pale saa ile ambayo uamuzi inafanywa katika baraza ya mawaziri, ulikuwa mpango ambayo imewekwa kule ni ya kwamba itachukua miaka 2 mpaka miaka 5 ndio Mau yote itakuwa imehamishwa watu na imepandwa vizuri na watu wamepelekwa mahali ingine, wamepewa mahali ya kukaa.
Unasikia? Huyo ni Mheshimiwa Raila Odinga kipindi ambapo alikuwa ni waziri mkuu, alikuwa anasimamia mawaziri wote. Akaleta mpango aweze kuwajengea wale watu ambao walikuwa wanaishi msitu wa Mau mahali kwingine, wahamishwe kwa utaratibu. Unaona baba alikuwa na akili mzuri kabisa wakiwa wanashirikiana na Mwai Kibaki. Lakini William Samoei Ruto kumbe alikuwa ni mtu wa upinzani. Kumbe hii mambo ya kuwa tunasemaje, kukua upinzani, jinsi ambavyo alikuwa mpinzani wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, alianza kitambo. Akaanza kupinga kwamba wale watu ambao wako msitu wa Mau wako na vyeti ama cheti cha shamba ama ukipenda title deeds, kwa hivyo hawapaswi kuweza kuhamishwa. Na kipindi ambapo Raila Odinga alikuwa na chair cabinet secretary na kuweza kuelewa kwamba Mau Forest waweze kuondolewa alafu waweze kununuliwa mahali kwingine, William Ruto alikuwa pale pale kwa sababu alikuwa ni waziri wa kilimo na alikuwa under Raila Odinga's tunasemaje, Raila Odinga's government ama administration. Na wakaweza kuelewana, lakini baada ya kuweza kutoka kwa ile kamati ya mawaziri akaendekea kule nje akaanza kupingana. Nataka uweze kusikia jinsi ambavyo William Samoei Ruto alikuwa anapingana na mnamo 2008, alafu tuweze kuona jinsi sasa hivi anazungumza.
Agriculture Minister William Ruto has differed with area MPs, saying those who have encroached on the forest will have to move.
Wale watu wanaoishi katika sehemu hii wako na stakabadhi ya umilikaji ardhi, yani title deed, wakae sawasawa, kwa sababu wako na haki ya kuishi katika sehemu hii.
Umeweza kusikia huyo ni Ruto kipindi ambapo alikuwa ni waziri wa kilimo. Nasikia anasema kwamba wale watu ambao wako Mau Forest wako na mashamba yao wasije wakahamishwa. Yaani kila kitu ambacho mzee Raila Odinga alikuwa anakizungumza, William Samoei Ruto yeye ni kufanya nini? Ni kuweza kupingana. Baba akaweza kusema kwamba kama serikali wanataka kuweza kuwanunulia. Na sasa hivi unasikia William Samoei Ruto ameweza kucommand mara moja waweze kuhamishwa mara moja, immediately. Immediately. Sasa ndio nauliza, kati ya yule mtu ambaye alikuwa ni Raila Odinga 2007 na William Samoei Ruto of sasa hivi, ni nani ambaye yuko na akili?
Sikiliza jinsi ambavyo William Samoei Ruto ameweza kusema kwamba watu ambao wako kwa msitu wa Mau waweze kuondolewa mara moja. Na hapo awali tuliweza kuona akisema kwamba wako na title deeds waweze kuishi kule,
Water towers 10 ya muhimu ya Kenya, ile muhimu zaidi ni hii ya Mau. Kwa hivyo tumeweka mpango kamili ya kufence all the water towers. Kwa hivyo wale watu wamezembea wakaingia huko ndani ya msitu watoke haraka. Nimesema watoke haraka kwa sababu unajua hali ya mazingira ikiharibika, sisi wote tunahangaika, kwa sababu mvua inapotea, tunapata kiangazi, ng'ombe zinakufa, mimea inakosa kumea, na sisi wote tunaingia katika matatizo. So tumekubaliana ya kwamba we must protect our environment. All the 10 water towers, we must fence them off and make sure that they regenerate. And that is the reason why we are going to fence every water tower in Kenya. Tumeongea tayari na marafiki na wamekubaliana na sisi vile watatupatia pesa na tutaongeza pesa ya serikali. Mbali na kupanda miti katika sehemu zote za Kenya, pia tutapanda miti na kuregenerate katika water tower zetu zote na misitu yote yote, kule Kakamega, kule Aberdare, kule Nyambene, hapa Mau na sehemu zile zingine zote, tuhakikisha kwamba mambo ya misitu ya tunayazuia. Hatutaki kuweka mambo ya siasa kwa mambo ya environment. Wale bado wako msituni wajipange haraka haraka watoke, kwa sababu tutaweka fence na sio tafadhali.
na anapigiwa makofi. Sikiliza mtazamaji wangu, na anapigiwa makofi akizungumza hivyo. Huyo ni Ruto wa 2023 kipindi yako president wa taifa la Kenya, akisema kwamba wale watu ambao wako msitu wajipange watoke, na imagine hawataweza kununuliwa shamba mahala pa kukaa. Anasema watoke. Ande 2008 kipindi ambapo William Samoei Ruto alikuwa ni agriculture minister, alikuwa na haya ya kusema. Bado wacha turudie, mtazamaji uweze kusikia.
Agriculture Minister William Ruto has differed with area MPs, saying those who have encroached on the forest will have to move.
Wale watu wanaoishi katika sehemu hii wako na stakabadhi ya umilikaji ardhi, yani title deed, wakae sawasawa, kwa sababu wako na haki ya kuishi katika sehemu hii.
Umeweza kusikia sasa. Upande mwingine anasema kwamba wakae. Upande mwingine kipindi ambapo anajifanya kwamba ameweza kuokoka, anasema kwamba watu watolewe. Let me ask you, mtazamaji wangu, uko na imani gani kipindi ambapo William Samoei Ruto 2008 alikuwa anatetea watu wake wa Rift Valley wasitolewe Mau Forest? Sasa hivi anasema kwamba watolewe. Kwani kipindi kile ambapo alikuwa ni agriculture minister hakukuwa anajua kwamba wana conserve water, hakukuwa anajua kwamba wana conserve water, yani wana conserve forest. Sasa hivi ndiye ameweza kujua kwamba wana conserve forest. Angalau kipindi kile Raila Odinga alikuwa anasema kwamba wataondolewa waweze kujengewa. Sasa hivi wataondolewa, hakuna kujengewa. Umeweza kusikia? Sasa ndio nakuuliza mtazamaji wangu, uko na hopes gani William Samoei Ruto ahadi zake za kampeni kama vile kuweza kupunguza unga, kuweza kupeana ajira, sijui ni za kuweza kuunda mabarabara, za kuweza kupeana kazi za digital. Uko na hopes gani William Samoei Ruto ataweza kutimiza hizo? Kipindi ambapo 2008 tuliweza kuona promise yake na ya 2002, 2023 hajaweza kutimiza. 2008 alikuwa anatetea watu, 2023 alikuwa sasa hivi anawafukuza. Je, kati ya Raila Odinga na William Samoei Ruto ni nani ambao unaona ako na akili ya kuweza kuwasaidia Wakenya? Tusemezane tu kweli, hakuna haja ya kuweka siasa hapa. Si hata umeweza kusikia William Samoei Ruto akisema kwamba hakuna siasa hapa? Ndio nakuuliza, kati ya William Samoei Ruto na Raila Odinga ni nani ambaye unaona kwamba ako na akili anaweza akawasaidia Wakenya? Raila Odinga alikuwa anasema kipindi ambapo alikuwa prime minister, tuwahamishe kutoka Mau Forest, tuwajengee, tuwatafutie shamba, tuwajengee wakae kule. William Samoei Ruto akaweza kukataa wasitolewe. William Samoei Ruto 2023 ameweza kusema kwamba watolewe na hakuna kununuliwa shamba na sio tafadhali. Si umesikia akisema na sio tafadhali? Ni nani ambao unaona kwamba kuna akili ya kuweza kuwasaidia Wakenya?
So unaona kwamba baba ameweza kunyima nafasi kabisa ya kuweza kuongoza taifa hili na kuweza kubadilisha Kenya kabisa. Sema nasi na rejea na mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kama haujaweza kupiga subscription, tafadhali usije ukaondoka kabla hujaweza kupiga subscription, kwa sababu tunasema kwamba ni road to 40,000 subscribers.